Spota, mambo vipi? Naitwa Bitoke, unaangalia PTV Tanzania. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe. Jamani, unapita.
Bwana, wasanii sasa hivi wanagombana mwanangu, wanagombana gombana, Harmonize hiki, Diamond hiki. Inakuwaje wanamuziki wanagombana gombana mzee?
Yani naweza nikasema pamoja na ushamba hicho kitu ni kipo, yani huo ni ushamba. Kwa sababu wasanii wanapofikia hatua ya kugombana, ina maana hata ushirikiano nayo unapotea. Ya, huwezi kuwepo ushirikiano bila mapatano yani. Yani amani kwanza afu mambo mengine yanaendelea. Ya, hata nchi yani kama haina amani haiwezi kuendelea. Ya, kwanza iwe na amani alafu ndo vitu vingine vinaendelea. Hata maua ukipanda yanachanua vizuri kwa sababu ya amani.
Sawa sawa.
Ya.
Lakini sasa hivi amani imetoweka.
Amani imetoweka kwa upande wa wasanii, naweza kusema amani imetoweka kwa sababu inafikia hatua sasa watu wanatishiana nini? Au sio bwana? Kitu ambacho sio sahihi yani.
Inakuwaje hii?
Ni ushamba tu.
Je, mashabiki wanapata picha gani kwa wasanii ambao wanagombana gombana?
Mashabiki wanapata picha mbaya kwa sababu gani? Yaani na inatokea sasa mpaka inafikia hatua mashabiki wanagawanyika makundi makundi. Hao wengine wanakwenda huku, wengine wanakwenda huku, wengine wanakwenda huku kwa sababu ya bifu za wasanii wenyewe. Yeah.
Sawa sawa.
Yeah.
Wewe ulishawahi kugombana na mwanamuziki mwenzako?
Kwa upande wangu ya kichwa kitu hakijawahi kutokea.
Kugombana?
Sijawahi kugombana na msanii mwenzangu. Yeah.
Kugombana kunalipa. Yaani unapokuwa unagombana unamchokonoa mwenzako kama unanufaika hivi.
Labda kwa sababu akasema wananufaika kwa sababu ya kiki. Kwa sababu watu wengi sana wanapenda kiki sasa hivi. Yeah.
Sasa nana
Wanatafuta kiki yani ili wapate kuendesha maisha yao kupitia kiki.
Kwa hiyo Konde Boy anatafuta kiki kwa Simba. Yaani Tembo anatafuta kiki.
Wote tu wanatafuta kiki kwa sababu yani upande wa Diamond anapenda kiki, na yuko Konde akasema pia anapenda kiki. Kwa sababu gani? Mtu kama unaona mwenzio amekukosea, au sio bwana? Unaweza ukatafuta muda ukamtafuta nini, mkakaa mkaongea mkayamaliza. Kama mkishindwa kumaliza wenyewe, mnatafuta kidogo watu wenye busara, mnawashirikisha, lile jambo linapita.
Wazee.
Ya, kwa sababu ya maisha tunapita tu hapa duniani tunapita. Kwa sababu kama mmegombana huko kwenu labda au labda sehemu nyingine tofauti na kwenye game, au sio bwana? Kwa mnapokuja kutoa pale, yani kwamba kila mtu anatoa, mimi bwana niligombana naye kwa sababu ya hichi kitu fulani, na yule mwingine anasema niligombana naye kwa sababu ya hichi kitu fulani. Kama ulivyofuatilia ile bifu yao na ugomvi wao mkubwa, au sio bwana? Konde Gang anadai kwamba baada ya kuondoka pale Wasafi, au sio bwana, alipoanzisha maisha yake mwenyewe kulikuwa na maneno maneno mbalimbali yanaongelewa, au sio? Kwa hiyo yale maneno ambayo yalikuwa yanaongelewa yeye alivumilia, lakini kwa sababu ameamua kuyatoa live baada ya kuona zile bifu zinaendelea. Yaani kwamba kaona yale maneno yaliongelewa nikavumilia.
Wewe Tembo alivumilia sana, baadaye akasema mambo asiwe mengi.
Ya, alivumilia na bado sasa ikawa kuna vitu vingine tena vinakuja kujitokeza. Kwa hiyo akaona hapa nisipoongea nitaonekana mimi ndio chanzo cha bifu zote, na ndio maana yeye akaamua kuongea kila kitu akaweka wazi. Ya.
Ni mzee kuweka wazi siri kama zile, Harmonize anaweza kawa sasa hivi yupo kwenye hali mbaya sana. Harmonize yuko hatarini ujue.
Siwezi kusema kama yupo hatari, labda sijui yupo hatarini kinamna gani nani.
Yaani kwamba anaweza kapigwa muda wowote kwa sababu maneno aliyoongea ni mazito ujue.
Kwa nchi yetu haijafikia bado wasanii kama hao. Alikuwepo Dudu Baya nini, ukimchokoza kidogo anakupiga ngumi ambakati. Na iko toka ile bifu za Dudu Baya na TID kipindi kile, yale mambo yalikwisha kabisa. Yeah. Kweli linachipuka jambo jipya tena kwa sasa hivi. Yeah.
Sawa, wewe unaweza kuvumilia mambo ambayo imefanyiwa na mtu?
Kwa mimi imani yangu ya Kristo navumilia. Kwa sababu yapo mengi sana niliyovumilia huko nyuma nilikotoka katika maisha yangu yani.
Harmonize hana koromeo. Harmonize kashindwa kabisa kuvumilia, akasema wewe usinitanie wewe.
Hilo siwezi kuliamini sana, ila kaona mambo mengi yanazidi sasa, kama hata kama yaani unashauriwa yani kiafya yani, au sio bwana? Kama kuna jambo linakusibu katika nafsi yako, alafu sio bora ulitoe kwa watu wakusaidie kuliko kukaa nalo mwenyewe, litaendelea kukutesa siku zote. Matokeo yake inaweza kukusababishia madhara makubwa kama msongo wa mawazo, au sio, ukapokea magonjwa mengine makubwa kama ya kuparalyze, au sio bwana? Hilo ni tatizo pia. Yeah.
Harmonize kaweka wazi ili watu watoe maoni.
Yeah, yeye kaweka wazi na kama unavyoona watu wengi naona wameshatoa maoni yao. Kwa jambo kidogo limepoa sasa hivi. Kilichobakia tu wakutane wamalize jambo.
Watakutana kweli Harmonize na Diamond?
Inawezekana wote si Watanzania sisi. Watanzania sisi bwana tunapenda sana ujamaa. Undugu na ujamaa na ushirikiano pia. Hicho kitu kwetu kipo Tanzania. Yeah.
Lakini ukiangalia Simba yupo kimya mpaka sasa.
Simba yupo kimya lakini sio kimya kivile. Kuna baadhi ya maneno yale aliongea ongea nini, ila japokuwa hajafuatiliwa sana. Yale jambo la msingi lilikuwa limechukuliwa uzito ni lile la Harmonize baada ya kutoa ile dukuduku yako ya moyoni, kwa ikawa kidogo Yeye kalipokea kama lilivyo, lakini sijaona jambo lolote alilofuata lingine, kwa sababu ameshakubali kwamba yale mambo kama yasingekuwepo asingenyamaza kimya, lakini kaona mambo yote yaliongelewa yapo. Kwa hiyo hata yeye mwenyewe yamemtouch hivi, anaona anatafuta staili gani ajibu yani.
Simba huyo.
Yeah.
Wewe Simba anatafuta engo.
Yeah, anatafuta staili ya kuyajibu, lakini ameona yale mambo yote ni ya kweli. Hakuna jambo ambalo likasingiziwa au labda vipi. Katoa yote yani.
Jamaa anakuambia nipe mkono tushindane kiuchawi.
Bwana hatari unaambiwa.
Mambo ni mazito sana.
Mambo ni mazito yani.
Inakuwaje sasa ya vita hii? Itapoa kweli?
Hii vita mimi naona itapoa kwa sababu hamna lenye mwanzo lisilokuwa na mwisho. Kila lenye mwanzo lina mwisho wake na maisha mengine yataendelea. Ila mimi nawashauri yani wasiendeleze bifu, au sio bwana? Wafanye mziki, wa Tanzania wanataka burudani.
Ni nani ajishushe ili mambo yaishe?
Mimi naona Konde Boy tu namshauri ajishushe.
Konde Boy ajishushe.
Ajishushe yani.
Bali Tembo kushuka?
Ajishushe tu kwa sababu ukitaka kumaliza jambo hamwezi wote mkaa level moja, lazima mmoja ajishushe afu yule mmoja abakie juu. Hapo mambo yanakwenda sawa.
Simba hataki kushuka, Tembo hataki kushuka. Na
Sasa mimi namshauri kama mwanangu nani Konde Boy. Namshauri yani, ushauri wangu mimi Mwafrika Mbilinyi. Au sio bwana? Naomba ajishushe.
Tembo.
Yeah.
Tembo ajishushe.
Ajishushe kwake yeye Diamond. Ila mazingira yake mengine kama kawaida. Anafanya kazi kama kawaida, toa ngoma mzuri, maisha yanaendelea. Konde Gang mwenyewe ajishushe. Yeah, jeshi ajishushe. Yeah.
Bwana, labda neno lako la mwisho mwanangu.
Neno langu la mwisho mimi kwa upande wangu yani, kwanza naomba hii befu ya Diamond na Konde Boy waimalize ili maisha mengine yaendelee. Yeah, bifu hazina msingi katika maisha. Yeah.
Bifu hazina jambo.
Hazina jambo kabisa. Zitakuja kuleta mwisho mbaya. Bora mambo wayamalize mapema wapate mwisho uliokuwa mwema. Yeah.
Inasemekana kwamba Mondi kafichama kabisa, hataki kuonekana kabisa.
Bwana.
Kama aibu hivi.
Ni kweli aibu, lakini ni jambo tu la kawaida kwa sababu binadamu tumeumbiwa mitihani. Hiyo ni mitihani katika maisha. Yeah.
Sawa sawa.
Yeah, kwa Hamna noma babu, pamoja sana.
Bwana, pamoja sana Mbilinyi. Hebu ni waage wa Tanzania, waage kwa ngoma nzuri, lakini pia wanakupataje kwenye mitandao?
Kwa mitandao wanipata kwa jina la Mwafrika Mbilinyi Facebook, pale Insta inajulikana kama Mbilinyi Mwafrika. Ya namba zangu za WhatsApp nini ni 0719 0632 55.
Unaweza kupata demu kwa au?
Vyovyote poa tu. Sema mimi na mke wa nimeoa. Johnny kupe ladha, Johnny kupe ladha, Johnny kupe ladha, msela wangu date. Weke maiki chini, nyayo zangu fuate. Sikiza ubunifu, so kama na Josefu, sikia zangu rhymes, jinsi zilivyotafu. Sikiza ubunifu, so kama na Josefu, sikia zangu rhymes, jinsi zilivyotafu. Johnny kupe ladha, Johnny kupe ladha, Johnny kupe ladha, msela wangu date. Johnny kupe ladha, Johnny kupe ladha, Johnny kupe ladha, msela wangu date. Weke maiki chini, nyayo zangu fuate. Sikiza ubunifu, so kama na Josefu, sikia zangu rhymes, jinsi zilivyotafu. Sikiza ubunifu, so kama na Josefu, sikia zangu rhymes, jinsi zilivyotafu. Yeah.
Hamna tusi kabisa hapa.
Hamna tusi babu. Si watu wazima tuimbe matusi. Matusi wanaimba watoto wadogo yani.
Eh?
Yeah.
Wakina nani sasa?
Wewe unaelewa. Yeah.
Unawapa maneno.
Yeah, tunawapa maneno yani. Mtu mzima hawezi kuimba matusi. Matusi wanaimba watoto wadogo wa juzi juzi. Yeah.
Wachanga kabisa.
Yeah, wachanga kabisa, hajui game ile ni kitimeanzia wapi mpaka imefikia hapa. Hao ndo wanakuja wanaimba matusi yani. Ila si Wakongo wenyewe hatuwezi kuimba matusi. Kwa sababu muziki tumeutoa mbali mpaka hapo ulipofika sasa hivi. Ya watu wengine wanakula maisha kupitia huu muziki yani. Sasa kama kungekuwa huko mwanzo tulianza na matusi, hata sasa hivi muziki usingeonekana una maana katika jamii yetu ya Tanzania. Yeah.
Taspota, mambo vipi? Naitwa Bitoke, unaangalia PTVTanzania. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe. Jamani, unapita.